Il a même des intérêts au Rwanda, Bahati Lukwebo. Tutie kwanza conditionnel na habari ingine inawezekana siku mama yake alifariki alienda zikwa Rwanda, ulia kuzikwa kwa udongo wetu. Hiyo ni information nasemeka, c'est à vérifier. Sasa naambia peuple congolais tufungue macho. Hawa wazee wetu ndio kisi wanaanzaga hivyo. Na sisi constitution lazima inafaa iwe révisée. Juu hatuwezi kusema changement ya constitution, muko ma article zimwe ziko bénéfique kwetu, inafaa iwe révisée, tutoshe ule uchafu wote wenye uko ndani juu ya kunyang'anya batu kama hapa kina Bahati Lukwebo poa. Manake Bahati Lukwebo anafanya sortie médiatique, manake baisha jiconcerter na benzabo juu abo bote ndio walikuwa na ngoya M23 ingie mu Kinshasa, na ndio ilikuwa ile silence yabo. Na ndio naambia peuple congolais amkeni, si tu si watoto wa Est hatuna autorité wowote ule mwata kuja kujiprésenter kisha vita itaishi, na anakuja kumitingi kumpa vidonge vyake kabisa, kumpa ukweli. Sisi tumebakia uyatima bila Felix Tshisekedi hatungelitoka mwa hii hali, na wingu linaanza kuonekana. Tulikaa miaka yote, Bahati Lukwebo alikuwa mtu wa PPRD, aliramasser mafranga hapana za mchezo. Aba leo bako naitwa wazalendo leo. Huyo Bahati Lukwebo aliongea nini juu ya bazalendo wakati walikuwa naitwa le maimai, wanaitwa les forces négatives? Aki Felix Tshisekedi alikuya anatambaa dunia nzima, iko naambia wazungu abo haiko force négative, abo ndo ba patriote batoto ya mungini. Bila ebo kama hii mungini yote ya Est ishakaenda. Parmi ya ebo balikufisha bababa yabo, bamama yabo, batu gani, mafamili zabo zote zinazikwa, na ndio maana walisimama kwa kujiprendre en charge. Tunajiuliza, we Bahati Lukwebo ulikuwa wapi wa kudéfendre aba batu leo benye Felix Tshisekedi alikuya akabahonorer kubapa valeur na kusema tutembee nabo pamoja? Na ndo naambia peuple congolais, ule mwenye atajikamata bake bya tribalisme, oh mimi niko Mbembe, oh niko Mufuliru, oh niko Mswahili, niko Mungala, niko Muluba, niko Mukongo, oh niko Mushi, niko Munande, niko Muvira, niko Mujoba, niko Mbware, niko Mubuyu, niko Mukusu. Kabila tuko wengi, sitamaliza kwa kuzihesabia. Mwenye atadanganya na hizi mamba hizi ndio hizo wanakujaga hivyo. Manake wanataka kuya kuanza kumpiga Felix Tshisekedi vita, na sisi vipofu wenyewe hatuondangi mbali. Tunakutaniwa watu wamekufa bila hatia, hakuna hata mtu mmoja mwenye nasimama. Nikiwaza mko unaona wapadiri jinsi wako wanatembea vifua wazi, wanasahau makanisa, wanakuwa wanajipeleka kusiasa. Toujours kumpiga Felix Tshisekedi vita mwenyewe anatutosha mwa hii hali. Na sisi tunasema hivi, constitution ibadilishwe. Mimi nawaambia hapa, huyu ndio msimamo wangu mimi. Silazimishi mtu, ila nafungua mwenye na busara. 2028 élection ikuwe isikuwe, constitution kama itasambuliwa, kama itafanywa nini, itengenezwe kwa kujua Felix Tshisekedi abakie kumadaraka kabla Museveni hajafa, Paul Kagame hajaondoka. Hakuna mtu mwenye atafanya maye yake yote aseme asikie akili ya wa politicien baye batuletee matatizo, aseme Felix Tshisekedi aache mandat juu mandat, aache nchi juu mandat zake mbili zenye ameshafanya. Na ndo naomba ndugu zangu, natuma hiyo audio, ni ombi sio amri. Naomba kila mtu atafakari kwa maneno nimezungumzia hapa, pasiwe maneno ya politicien wowote wa Kongo, hususan watoto wa Est. Muniambie mtoto wa Bukavu, mtoto wa Uvira, mtoto wa Fizi, wa Goma, wa Nord, tuseme Mamunagana kote huko Est, huko nyibatu wako na chinjwa. Muniambie mtoto gani wa Est mwenye alikuwa kuwasimamia hapa kwa kusema na yeye atoshe maneno fulani, wala wapatie pole ya jinsi watu mko mnakufa. Angalia jinsi mnajaa nje huko. Burundi inajaa hivi, watu wako vifo vya ajabu kwenye balikimbizwa. Haki hakuna hata msaidizi. Ndio nawaomba tujikaze sana. Aba bwana ni kuwapiga sana vita mpaka wajione wa bure. Haya, nashukuru. Ni mimi ndugu yenu Shabani Idi le Concasseur du Congo. Mimi ni kuvunja, sina wakati, sina faida yoyote ya undugu.
Hapa ni Kongo wala bure. Sipendi mtu wa kunipenda, hapana. Napenda tupende Kongo. Juu kama ukupenda Kongo, shauri yako. Ukipenda Kongo mimi utakuwa ni rafiki yangu sana. Aki ukinichukia sina hiyo shida. Juu mimi niko mtu wa kupita, Kongo itabaki pale. Tulikuwa na Lumumba na Kasavubu walipita, kukaja Mobutu na kikundi kingine wakapita, Laurent Desire akaja amepita, pakina mzee Tshisekedi wameshapita. Leo tukapata mtoto wa Kinyarwanda anaitwa Joseph, huyo amepita. Leo tuko na Felix Tshisekedi atapita, ila Kongo itabaki pale pale. Na ndio maana hata mimi unipende unikatae, abiniambii kitu, ila sisi tunafaa tuproteger hii Kongo. Hatuna nchi ingine ya kushinda hii Kongo. Abo bote wa Bahati Lukwebo bako na mapasiporo tatu tatu ine ine za manationalite mbalimbali. Moto ulimwangika hapa, mkiangalia este mnaiachiwa mwe peke. Ni Felix Tshisekedi ndo anabasaidia mwe wazalendo na kusaidia kuanza kutafuta wanajeshi wa vijana kwa kubadilisha hilo jeshi la maadui. Na ndio nawaomba ndugu zangu munifuate vizuri. Hiyo ndio yangu muipartage presque fasi yote. Na mkongomani mwenyewe asikie Kiswahili mumfasirie asikie. Hatuwezi kubakia tuko watumwa wa wenzetu wa Afrika, hapana. Rwanda pei ndogo imetukandamiza ile ya kuua watu na kuipora mali. Sasa hatutabaki watumwa kila siku. Tuje tupate mtu mwenyewe amekuja kututetea kwa kusema tutoshe mwa hii hali, baanze pia kuleta mapropo ya kusema wenye bako nasema Felix Tshisekedi iko na hana miisho iko na manda juu wanaishaona mawazo ya bakongomani banapenda Felix Tshisekedi abaki kwa madaraka amalize kwa hiyo humu mzozo na aache kwanza inchi muamani, kama yangine atakuja para après. Ndio tunajiuliza we Bahati Lukwebo na hicho kikundi chako, maana huko mgongo kwako mtoto wa kuku ajai chungu kama mama yake yuko chini. Maana yake wewe baba yake Bahati Lukwebo kavi mtoto wa kuku huko juu, wenzako vigogo mamba ziko huko chini. Mko wengi bakina Kamerhe wote mko kimya. Bote wewe walifanya Sovole Rwanda, balenda kufanya Kenya. Baenda kufanya Sovole Rwanda Kenya, bote bako kimya. Batoto ya materitoire yote bana yala huko situ batoto ya Este mko kimya. Felix Tshisekedi alijibakia ye peke na wazalendo na sisi watoto wa yatima wa raia. Voila, na waomba mutafakari kwa hayo mawazo nawaambia kwa leo. Asante sana.
Congasser du Congo, tunakuelewa, tumekusikia na bidii ile yenyewe unasema njo kweli na njo yenyewe tuko tunaona mbakongomani leo. Wale bapolitisie wote tulisha yo akili yao waligombanaka na Tshisekedi, wanaanza sema Tshisekedi iko maimai. Kwanza wale ba généraux walianza sema Tshisekedi anakuwa maimai, alors que Tshisekedi était en train de protéger les enfants du Congo pour que bajigombanie ko kuinji hapo. Ni bakaanza mkritikia hapa, ule iko njo maimai iko nini na nini, alors que c'est maintenant les maimai là qui sont en train de faire des exploits. Leo sinjo bazalendo, sinjo mko anafanya exploit leo, hakuna mtu mwanaweza contredire ile info. C'est correct, ce que vous dites, c'est vraiment réel. Au moins que kumbe yenye hata manda inafika kumwisho, tunaweza kumwacha na bakia pale mpaka tuone kama inji inaenda namna gani. Ulia kujikontrolea kutafuta wale bapolitisie wenye biko wanatudanganya na bako wanajirilie na adui, si ni ba mingi tulisha wajua, na hii guerre inatupatia leçon, inatuonyesha, inalisha tuonyesha face ya watu mingi wenye wanageuza kama wanakuwa bacaméléon. Sana fika hapa anakuwa Congolais, sana fika Rwanda anakuwa Rwandais. Wewe connais déjà les tribus, tulishaiwa bamingi ni banasemaka ni Bakongomani, kumbe na ni Banyarwanda depuis zamani. Donc vraiment c'est une grande leçon. Hii guerre inatuleta, inatuonyesha vitu vya mingi, inatupatia leçon mingi na kuraia mwenye iko anaona ameshaona déjà loin. Batu balikuwa mu parlement, balikuwa mu ba honorable, balikuwa banani, kumbe na ni Banyarwanda, tunakuwa tunachangia navo, kumbe na ni watu wengine kabila. Mais leo tumeiua à partir ya hii guerre. Donc vraiment ile yenye umesema tunaiunga mkono, c'est vraiment très important, na tumeiua, tumeshajua vya mingi.
À partir ya hii guerre imetufungula macho na kupumbafu njo mwenye hawezi ona, mwenye anapenda pesa. Pesa zimeisha anunua watu wa mingi na pesa imeisha uzisha nchi, tulishaiona sie watu tuko vraiment batémoin, on est en train de voir ce qui se passe dans le monde. Merci beaucoup kwa ile info. En tout cas, hakuna mwanaweza chukia ile yenye umesema, c'est vraiment important. Merci bien.
Na watoka Manyema wanasema hivi, mshutamu wa chura ndo bwikalio bwake. Ukikutana chura anashutama, ndo hali yake ya kuikaa kwake. Na wahenga wanaongeza tena, wanasema mkimwona mchawi lazima pigeni fujo, lalamikeni, ambie watu mchawi huyu. Wandugu zangu Wakongomani wote, hususan sisi watoto wa Este, sisi hatujui kama ni bahati gani tulizaliwa nayo. Tuko muda mrefu sana tangu Bunagana ilikamatwa, Goma ikakamatwa, Bukavu ikakamatwa, Uvira ikakamatwa, wakajipiga piga wakaingia Fizi, ila Mwenyezi Mungu akasaidia, au wenyewe walitafuta kuingia Fizi wakasukumwa tena wakarudishwa Uvira kwenye walitoka. Lakini hakuna hata siku moja tulisikia hata mtoto mmoja wa Este mwa wa autorite wote au wakubwa wote wenyewe wanajiitaga wa notable wa Este, hatukusikia mtu hata umoja. Nikiwaza mwenye kwa hizo ngazi za juu tulimsikia ni Bitakwira tu, ndio alikuwa anazunguka zunguka peke yake bila msaidizi. Lakini leo tunashangaa Bahati Lukwebo anafanya sortie mediatique, ni kama vile mtoto wa Este tena wa Sud Kivu, Bukavu kwao kwenye anatoka mkapitali ya Sud Kivu, mafosi commune yako yanaonekana mpaka leo. Muuvira mwenyewe ameikaa hizo siku ngapi? Mashimo ya mamaiti yenyewe yalizikwa zikwa hayana hesabu. Je, kunivo ya chef liye Bukavu kukwaje? Mamaiti ni mengi sana, lakini hakuna hata siku moja tulimsikia Bahati Lukwebo ni Kamerhe tangu ametolewa ku parlema, wote walibakia kimya. Sasa kama nakuja hapa natafuta kuwaambia watoto wa Este wote na Kongo en general, tufungue macho. Hii nchi haiko ya wanasiasa vibaraka, hapana, vya Rwanda na wazungu, watu wa Union Européenne wala ba Occidentaux anemo. Bahati Lukwebo ametoka kusortie médiatique yake. Nitakamata tu passage kidogo, kisha ndo nitadévelopper pale, na nikiwaza wamoja wenu wengi sana Wakongomani wako na busara, hata wengi ampendai kuzungumza, ila mna akili timamu na akili zetu zinafanya kazi sisi wote. Ile yenyewe kusema wahenga wanakuambia ukiona mtu afungui midomo maana yake hapendi kuonekana meno yake. Sio kusema ni woga, hapana kuzungumza. Kuna watu wanatizama tu vitu waacha, wanasema ngoja tuache vipite hivyo hivyo. Bahati Lukwebo amefanya sortie médiatique, anasema hivi, wale wote wenyewe wanasemaga President Felix Tshisekedi hana mandat ni baflatteur, manake ni wapambe. President de la République iko na mandat yake iko bien précis kufuatana na katiba inajulikana. Kwa kweli hajakosea, ila hapa ndo tunataka kutoshea uchambuzi hapa. Hapa ndo patajengwa swali hapa.
Tunajiuliza, je, nani mkongomani anasahau kama mandat ya rais kufuatana na constitution yetu ya Kongo unafaa kuwa kuchaguliwa mara pili na inakwisha? Hiyo yote tunajua. Sasa Bahati Lukwebo anataka kuleta ile michezo wenyewe walikuwa wanafanya wenyewe na wakina Moise Katumbi, wanaingia kwanza ma institution, wanaangalia wakati wanaona hii inataka kuwa échéance électorale ndio kufika, bakisharamase mafranga wako wanalipwa ma institution za nchi, mandat ikiisha wanajikata, wanaanza kwenda kufanya fujo ya kuya kudéstabiliser peuple congolais na kuanza kubadésinformer na kuingiza mambo ya tribalisme mu mafaçon yote ile ije kuonekana, ije onekane huyu rais mwenye alikuwa kukiti, notamment Felix Tshisekedi, ndio kwetu kuna ndo sujet iko hapo. Lakini walifanya hivyo vitu vyote, peuple iliwaona ikasema hata si tunaona mwenye mtoto mwenye kuna souci ya nchi ni Felix Tshisekedi Tshilombo. Tunakamata tangu hii guerre ya M23 imeanza, Bahati Lukwebo tukumsikia hata siku hata moja. Leo Bahati Lukwebo anakuya kujitosha na hizi propos kutafuta kuonesha kutosha peuple congolais hivyo vitu mkichwa ya kuonesha kweli Felix Tshisekedi atabakia kwa madaraka haye na mandat yake imesha kwisha. Sasa nataka kuwapa mifano ya nchi tatu. Nchi ya kwanza ni Ukraine. Ukraine inapelekwa na mtu rais wa nchi anapelekwa anaitwa Zelensky wa Ukraine. Samani, niko nasema mpaka nasikia, niko nasikia na hasira kuona mtoto wa kwetu, watoto wamechinjwa, wa vijana mpaka hivi wako wanapelekwa, wamama hivi Goma walipeleka mpaka na wamama wanaanza kubebwa, mpaka utakuwa huko mzee ndio watakuacha, wanatosha kwa mashamba. M23 alipeleka batu hawajulikani, wanamke wanapelekwa wapi, wanamke kwa wanaume, wa vijana. Sasa president wa Ukraine ilikaa chini, parlement ikakaa chini, akasema ndugu yangu, hata mandat yako imesha kwisha na tuko muvita, wewe umeshaonekana ndio kuna juhudi ya kupigania nchi, utabaki hapo mpaka siku tutajuaga nchi itakuwaje. Mtu wa pili anaitwa Bwana Putin. Putin, Warusi walikaa chini kufuatana hii vita tuko na Ukraine, chochote kile wewe ndio unapambana nacho kwa kujua jinsi ya kutafuta usalama wa watoto wa nchi wa Warusi, unafaa ubakie hapo. Tunaenda watatu ni president wa Urusi wa nani wa Uchina, kama wanamuita kama Jinping kama ni nani, rais wa Urusi. Wa China walikaa chini wanasema ni wewe ndio unafaa kubakia hapa, juu tangu tumeikaa na wewe tunaona China iko naongoza tu mbele tangu kwa maendeleo na kuchunga nchi yetu. Hapa sasa ndio tunataka kufika hapa, tunataka kumwambia Bahati Lukwebo, Bahati Lukwebo, umekaa kimya sana, maanake mmeshaona Felix Tshisekedi anamaliza vita. Hampendagi muone amani, mnataka kucréer kura ingine hiyo. Sasa ndio naambia peuple congolais, fungueni macho. Kama si tunasema waraia wa Kongo wanazungumza, Felix Tshisekedi hana mandat, iko na mission, ni kuonesha combien de fois huyu bwana iko na mission prophétique. Hata yeye sio prophète, mais mission iko nayo alipewa na Mungu kuja kuokoa taifa la Wakongomani. Tumeikaa miaka karibuni 30 hii, hakuna mtu hata umoja alimchota Paul Kagame kidole. Bahati Lukwebo na mali zote aliiba. Mkiangalia tangu Goma, Mabukavu, mkienda Makinshasa, hiyo Bukavu kiangalia pepa alikuwa Riviera, Hotel Riviera ile ilikuwa ya Faustin Birindwa, alinunua ile nafasi yote, ni milima ndo alipandishwa. Ukienda Magoma iko na maconcession hapana ya mchezo, mausines za masima, hakuna mwenye alikuwa anaruhusiwa kuuzisha sima Musidi Kivu.
Bahati Lukwebo ndo alikuwa anasimamia vitu vyote, bakomersa bote kuba bloquer.
Wandugu wantu ya Kongo na wazalendo, pia sisi tunaangalia kazi nyinyi mnafanya kupambana na huyo adui M23, ndio wanaua watu yetu kwa Great Lake Region. Ni ambao kintu mimi nataka niwaambie msikie. Wao watu wa M23 kama wanalikuwa wanapambana na nyinyi Kongo, mliwapiga hawa wote walikimbia Uganda, ambao kukimbia Uganda walirudi, ndio walikuwa Uganda wanakaa vizuri, wanakula. Museveni peke yake amelikuwa ye anaweka hawa watu kwa UPDF, ambao kama ye analikuwa anataka hao watu aliwaambia kurudi Kongo kupambana na FARDC, lakini ambao kintu hicho huko hawa Museveni na Kagame ndio wanataka wachukue udongo yenyu. Nyinyi watu wanakaa huko wanataka wawaweke kama watu wanafanya kazi ya kufa kila sawa, hata watawaua. Lakini mimi nawaomba tuungane Waganda, wazalendo na Wahutu, tufanye wapambana, tufanye jeshi moja. Ndio hii jeshi inakwenda kuangalia udongo hiyo yote, udongo ya Uganda, udongo ya Rwanda na udongo ya Kongo. Mnasikia kintu mimi ambao mimi nasema, mimi nawaomba, mimi sijui Kiswahili kama nyinyi naongea, mimi najua Kiingereza, lakini ambao mimi nawasema nawaambia sasa hivi tuiungane mkono Waganda na Wahutu na wazalendo, tukue pamoja, tupambane pamoja, ambao kama sisi tunapambana kwa jeshi moja, ambao tutakwenda angalia udongo yetu, hakuna mtu ya chochote anakuja kuchukua hiyo dongo. Ambao kama mimi nakwambia sasa hivi, mimi iko Mganda, lakini Museveni alituua Waganda ambao tulipambana na yeye huko Luwero, ambao tumaliza kupambana na yeye alituua vibaya, alichukua udongo yetu yote. Lakini huyo Museveni si Ugandan. Huyo Museveni ni mtu Mweritrea, anatoka fasi za Eritrea. Baba yake anatoka fasi za Eritrea, mama yake anatoka huko Rwanda, ambao alikuja kwa udongo yetu hapo Kampala, alikuja kama refugee. Ni ambao mnaona huyo Kagame si ni Munyarwanda, Kagame huyo ni Msomali mtupu. Sasa ndio unaona wanataka kuua Wahutu, wanataka waue Waganda, wanataka kuua Wazalendo. Lakini ambao kitu mimi nasema tukue pamoja, tukuwe na nguvu moja. Ndio sasa hivi tunakwenda tupambane, tufukuze huyo adui yote kwa nchi yetu. Naambia wewe na wandugu za wengine Tusimame pamoja, Waganda, Wahutu na Wazalendo, tukue pamoja. Ndio kitu mimi nalikuwa nasema sasa hivi. Tutaongea siku zingine kama nyinyi na wapigia simu tuongee kitu ambao tunataka tufanye wazalendo wa Wahutu na Waganda. Asante sana. Hii Kiswahili yangu ni ya kukula matoke, si ni Kiswahili kama nyinyi naongea pia, lakini kama mimi nasikia nyinyi naongea Swahili pia mnaongea Luganda tu. Luganda ndio kitu ambao mimi naongea Luganda, ndio Luganda hii ni ya Baganda pia. Kama mimi nasikia nyinyi naongea Kiswahili, mnaongea Luganda. Haya, asante sana ndugu.